Mpenzi msikilizaji, tumekutana tena katika kipindi chetu cha uponyaji tukiwa tunaendelea kujifunza kuhusu kuweka huru ufahamu wetu. Mwalimu wetu John Paul Ngoti yuko tayari kutupeleka hatua nyingine katika somo letu, na leo atajikita zaidi katika
Katika mawazo chanya na jinsi ya kuwaza chanya na yanavyotupa faida.
Asante. Mimi naitwa Veneranda Magere na mwalimu, karibu tuendelee na somo.
Asante sana ndugu msikilizaji, nashukuru kwa kufuatilia. Nimepata message nyingi na sehemu pia watu wanapiga wakipongeza, wakifurahi. Mmoja amenifurahisha, ameandika ujumbe kwamba nimekuwa nikiwaza hasi kwa muda mrefu na kila wakati amekuwa anapoumwa anawaza kama anakufa kufa, lakini sasa hivi amegundua kwamba hapa inampasa kubadilika na ameamua kubadilika. Nimefurahi sana wakati anasema nimekuwa ninajua ndio maisha yangu, ndio mwisho wa maisha yangu. Asante kwa mahubiri yako, maana umeniponya. Na ndugu msikilizaji, Yesu amekuponya. Wengine wengi tu wametuma message wakifurahia mahubiri na anaelekea kwamba wanafuatilia mafundisho haya. Basi endelea kufuatilia, nina uhakika utabadilika, kwa maana kuna msemo unasema ukibadilika unavyowaza utabadilika unavyoamini na utabadilika unavyoishi. Kipindi kilichopita kama ilivyokuwa ni kwamba tulikuwa tunazungumza mawazo hasi, na leo basi tunaanza kujikita kwenye mawazo chanya. Mawazo chanya ni mawazo ya mbele yaliyojaa imani na ujasiri na uhakika. Ni mawazo yanayoendana na mpango wa Mungu kwetu. Ni mawazo yanayowazia ahadi za Mungu kwa mwanadamu. Ni mawazo ya kutokushindwa. Mawazo chanya husaidia kuboresha mwili wa mtu, roho na nafsi yake. Utakumbuka kwenye vipindi vya nyuma nilisema kwamba mfumo wetu wa ufahamu, yani wanasema Kiingereza wanasema art of mind is believing. Kawaida ya ufahamu ni kuamini, na unaamini kila kitu unachopeleka pale. Na kwa hiyo sasa, ndugu msikilizaji, kama ukiwaza mawazo hasi, ufahamu utaamini mawazo hasi, lakini ufahamu wako haujaumbiwa kuwaza mawazo hasi. Ndio maana unapowaza mawazo hasi unapata madhara, unaugua, unapata maumivu ya kichwa, maumivu yanaendelea, mambo mabaya yanatokea. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu haujaumbiwa kuwaza mawazo hasi. Ni sawa na kuamua kuweka petroli kwenye gari ya diesel. Ukiweka petroli kwenye gari ya diesel haitawaka, haitaenda. Na ukiweka diesel kwenye gari ya petroli haitaenda, haitawaka. Vivyo hivyo kwenye ufahamu wetu, ukiwaza mawazo hasi unapata madhara, lakini ukiwaza mawazo chanya ndiyo ambayo Mungu amekuumbia na ndiyo ambayo ufahamu umeumbiwa, utakuwa katika hali ya ushindi. Kwa hiyo, na kama nilivyosema, ni kuwaza ahadi za Mungu, ni mawazo yanaendana na ahadi za Mungu kwa mwanadamu. Hata kama unapita kwenye majaribu mazito, Mungu anakuwazia nini juu ya majaribu? Kama nilivyosema kuwa akili imeumbwa ili kuamini kuna kutokana na mpango wa Mungu kwako. Kwa sababu Biblia kwa mfano inasema kwamba najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo unapowaza kuhusu mpango wa Mungu kuhusu wewe, ni rahisi kuendana pia na mpango wa Mungu. Sehemu nyingine ya Biblia inasema iweni na nia ya Kristo. Iweni na nia ya Kristo maana yake ni kwamba uwe na ufahamu wa Kristo. Maana yake ni kwamba uwe unawaza kama Kristo anavyowaza. Sasa ukijua mawazo anayokuwazia Mungu, ukawa na nia ya Kristo, itatimia ile neno la Mungu lalosema kwenye Mithali sura ya 23 mstari wa 7 kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Uonavyo ndivyo ulivyo. Kwa nini? Kwa sababu kama utakuwa unawaza chanya, utakuwa unawaza kama kadiri ya ahadi za Mungu, utakuwa unawaza yale mawazo Mungu anakuwazia, utakuwa na nia ya Kristo, na ndivyo utakavyokuwa. Kama ni wewe ni mtu ambaye unawaza chanya au unataka kuwa mwenye mawazo chanya, mafanikio yako kimwili na kiroho yapo karibu sana. Ukibadilika unavyowaza, utabadilika unavyoishi na utabadilika unavyoamini. Kamwe hauwezi kubadilika unavyoishi kama haujathubutu kubadilika unavyowaza, kama haujaanza kubadilika unavyowaza. Kwa maana imani Ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nilisema pale mwanzo, utakuwa kiimani, kwa maana utakuwa unawaza yale mambo unayotarajia, yale yaliyo mazuri, yale ambayo hayaonekani. Sijui kwamba unataka kusema kitu bado, tuendelee.
Bado tuendelee.
Okay. Neno la Mungu linatuasa kuwa ukiwa na uhakika wa kile unachokitarajia ndiyo imani. Kile unachokiwaza ndicho ulicho na uhakika nacho na ndicho unachokitarajia. Ukiwa ni mtu uliyejaa neno la Mungu ndilo utakaloliwaza. Nataka nirudie hapa. Kile unachokiwaza ndicho ulicho na uhakika nacho na ndicho unachokitarajia na ndicho utakachokipata. Kile unachokiwaza kwa kifupi ndicho utakachokipata. Sasa ukiwa ni mtu wa kuwaza chanya, ukiwa ni mtu wa kuwaza ahadi za Mungu, ndizo unazozitarajia na ndizo utakazozipata. Hata unapoanguka katika majaribu, ninakushauri uwaze chanya kwenye hilo jaribu. Kwa maana Mungu anatuambia kuwa ndugu zangu, hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Yakobo 1:2-3. Hata kama unapita kwenye majaribu na mateso namna gani, unatakiwa ujaribu kufurahi na kuwaza chanya. Sasa hii sina maana kwamba ujifanye hauteseki au ujifanye uko sawa. Hapana. Huwa unakabili jaribu, unakabili tatizo, alafu unatafuta ahadi za Mungu. Sio kwamba unajidanganya hilo tatizo halipo. Unajua lipo, unalikubali lipo, lakini unawaza kile unachokitarajia. Kumbuka, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Na ukiwaza lile neno ahadi ya Mungu kwenye hilo jaribu, unakuwa unaandaa mvuko mzuri. Labda unapita kwenye jaribu leo ukaanza kuwaza unavyoteseka, maana yake ni kwamba unaandaa mawazo, mateso ya kesho. Lakini ukaanza kuwaza utakavyovuka na utakavyokuwa kwenye hali ya amani na furaha baada ya hilo jaribu, ni kwamba unaandaa amani na furaha ya kesho. Sasa kumbuka, si kujifanya kwamba hakuna tatizo, ni kukabili tatizo. Unaumwa. Sasa si kujifanya kwamba haumwi. Unajua unaumwa, maumivu yako pale, unameza dawa, lakini hauwazi unavyoteseka, unawaza utakavyokuwa mzima. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu mgonjwa, alafu ukamfuata ukaongea naye ukamwambia kesho kutwa nitakupitia twende sehemu fulani, au kesho kutwa tukutane sehemu fulani tufanye na hivi na hivi. Alafu mtu atakwambia yaani ninaumwa, sijui kama kesho kutwa nitaweza. Manake yeye kesho kutwa yake ameiweka, anaiona ataendelea kuumwa hivi hivi. Lakini unaweza kusema Mungu akinijalia nguvu tutakutana. Okay, tutakutana kwa maana na imani hali ninavyoendelea sasa hivi nitapata nafuu, tunaweza tukaonana. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza akaona kesho kutwa hawezi kwa sababu ya hali alionayo leo, ya ugonjwa alionao, mateso anayoteseka, kwamba kesho kutwa ataendelea kuumwa hivyo hivyo. Mtu mwingine atajua kwamba kesho kutwa nitakuwa tayari ni mzima. Au mfano mwingine unakuta mtu anakwambia fulani hawezi kubadilika, yaani mpaka kesho hawezi kubadilika kabisa, mpaka kesho sijui kama nitakuwa nimepona. Kwa hiyo anajua kabisa mpaka kesho hawezi kupona. Maana yake kwamba kwa sababu kesho kila kesho inakuwa kesho, ni kwamba naye hatapona. Kwa hiyo ninachotaka kuwazi hapa, ndugu msikilizaji, ni kwamba uone tarajio lako lina nuru, kwa maana Mungu ameahidi. Sasa unaweza ukajiuliza swali, nitakuwaje na furaha nikianguka kwenye majaribu? Kwa Roho Mtakatifu utapata furaha. Na njia pekee ya ushindi wa majaribu ni kwa kufurahi katika majaribu. Biblia inatuambia sehemu nyingi sana, furahini, tena anasema furahini. Sehemu nyingine anasema ndugu zangu, sabuni ya kuwa ni furaha tupu, furaha tupu ukianguka katika majaribu mbalimbali. Sasa hauwezi kushinda majaribu kama haujaweza kuhesabu kuwa ni furaha.
Na hauwezi kuhesabu ni furaha kama haujaweza kuwaza furaha katika lile jaribu. Wakati mwingine ni ngumu, na kiukweli ni ngumu, lakini tukiwa na Roho Mtakatifu ukakaa mbele. Kwa mfano jimbo la Dar es Salaam tuna pale St. Joseph unaabudu masaa 24. Kaa mbele ya Yesu Ekaristi. Maparokia nyingi kila Alhamisi kunakuwa na kuabudu. Kaa mbele za Yesu Ekaristi, mwambie Yesu, naomba unipe furaha. Unajua kuna vitu vingine inabidi tuvipate kutoka kwa Mungu, sisi wenyewe hatuwezi. Na ukiweza kupata furaha ya Mungu, basi unapata ushindi mkubwa sana. Yeah.
Kuna vitu hapo ulipokuwa unaongea vilikuwa vinapita kichwani mwangu.
Mm.
Nikianzia hapo ile ya kukaa mbele ya Yesu wa Ekaristi.
Mm.
Unajua watu wengi au Wakristo wengi wa Katoliki hatujajua sana ile kukaa kimya, tukaona kwamba ni sala.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unaona mtu anaweza akaenda mahali ambapo kama kwenye mikutano ya Injili kuna kusifu, kuabudu, kuruka nini, hapo anaweza sana.
Mm.
Lakini ukimwambia akae dakika 10 kimya bila kufanya chochote, huo ni mtihani mwingine. Kwa hiyo hiyo naona pia ni mtihani kukaa pale labda masaa mawili mbele ya Ekaristi, sina hata ninachosema, nimekaa tu.
Mm.
Huo ni pia ni kitu cha kushughulika nacho sana, wengi tunakuwa hatuwezi.
Yeah, ni kweli, labda siku moja tutaweza kuzungumzia sana kwenye eneo hilo, lakini nilikuwa nataka, na nilikuwa ukiongea nimekumbuka padre wetu mmoja ambaye ameondoka siku hiyo baada ya kusoma Injili akaamua kukaa kimya, akasema pale mimbareni akakaa kimya kimya kabisa. Sasa kanisa zima watu wakaanza, wengine wanakohoa. Ghafla mpiga kinanda akaingia kwenye kinanda, akaanza kupiga kinanda, akamgeukia, akamwangalia, akakiacha. Watu wakaanza kukohoa, kila mmoja akawa anashangaa. Alafu akasema kwa asili binadamu anaogopa ukimya. Na nikajaribu kuangalia, ni kweli binadamu anaogopa ukimya. Lakini nataka niwaambie ndugu msikilizaji, moja ya maombi yenye nguvu ni kukaa kimya mbele za Mungu. Unakaa kimya, sijasema kulala. Watu wengine anaendaga pale alafu anaishia usingizini. Mwingine anaenda pale anasali, anaongea na Mungu, anaongea na Yesu, akimaliza anaondoka. Mungu naye huwaga anapenda kuongea na sisi. Kwa hiyo unapokaa kimya mbele za Yesu, ukamwambia Bwana Yesu, fanya kile utakacho ndani yangu. Bwana Yesu, ninapita kwenye majaribu, niko hapa, fanya upendavyo. Alafu unakaa kimya tu, wala uongei, wala usali, wala ufanyi nini, wala huwazi shida zako, wala umpelekei, kwa maana yeye anayajua mambo yote. Ile ni muhimu sana, ni ngumu pia. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, anza kwa muda mdogo mdogo, anza dakika 5, ongeza ziwe 10, anzia nyumbani kwako, chumbani kwako, kaa kimya. Binadamu ni waoga, ndio maana unakuta mwingine anawasha redio kwa sauti anaimba, mwingine anawasha redio TV huku anaimba. Yote hiyo anataka kelele kwa ajili ya kuogopa ukimya. Lakini maombi ya ukimya ni muhimu sana. Tuna sehemu za kuabudu, kaa kimya, Yesu anajua na atatengeneza ufahamu wako.
Na kitu kingine hapa cha ule mstari unaorudia wa Mithali 23:7 unaosema ajionavyo mtu
Nafsini mwake ndivyo alivyo.
Sasa hapa nikamkumbuka kijana mmoja kutoka Zambia.
Mm.
Sikumbuki jina lakini na kitabu chake, nadhani siku moja nitamtafuta, maana yake kuna mawasiliano yake pale.
Mm.
Alikuwa kijana sio mdogo sana, ana mke lakini bado kijana, yuko umri wa vijana.
Mm.
Alikuwa amekuja kutupatia semina fulani, kutuwezesha semina fulani fulani, nilipokuwa nafanya World Vision.
Mm.
Sasa tuko pale, anatuambia yeye ana ndoto ya kwamba siku moja atakuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Mm.
Kila mtu akamtupia jicho. Kijana sio kwamba akasoma sana, hana hata hiyo madigrii wala nini.
Mm.
Anasema mimi nawaambia nitakuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Mm.
Nani anaamini? Kwa kweli mimi mmoja wa watu ambao kunyoosha mkono ni mimi. Maana namuona anasema huyu kijana sasa ni hallucination. Si hallucination ni nini? Yaani ni kama anaota ndoto ambazo sio halisia.
Mambo ya kufikirika sio kweli. Mm.
Mmoja wa watu ambao kunyosha mkono ni mimi, na kama alipata mtu aliyemunga mkono labda mmoja wawili. Yaani kwenye semina ile yote tulimuona tu ya kijana, sasa hii ni hallucination.
Mm.
Lakini hasa unavyozidi kuongea, siku moja mimi nitawasiliana naye nisikie amefikia wapi na ndoto yake.
Yeah. Na kuna hiyo pia, ndugu msikilizaji, usije ukaanza kufikiria kumiliki ndege wakati hujaanza kumiliki baskeli, lakini sio vibaya ukafikiria hivyo, lakini ukabili ukweli kiasi fulani. Mungu anataka nini? Ndio maana bado narudia mawazo, mpango wa Mungu juu yako. Watu wengi wameweza kufanikiwa au kukua kutokana na ushindi kwenye mawazo, lakini usipitilize mpaka ukaharibikiwa. Alafu tukirudi kwenye eneo la majaribu, Mungu yupo hapo unapopita na anapenda kukutia moyo kweli kwamba hilo jaribu ni la muda mfupi tu na linapita. Kama anavyosema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Wakorinto ya pili sura ya 4 mstari wa 17. Tunaweza tukajiona tuna dhiki ngumu kubwa, lakini ni nyepesi, kwa maana kila jaribu ambalo binadamu analipata ni saizi yake. Mungu hawezi kukupa ambalo sio saizi yako na hata kuacha, na kwenye kila jaribu kuna mlango wa kutokea. Sasa badala ya kubaki kung'ang'ania kwamba Mungu nateseka, Mungu napata shida. Unajua watu wengine wanaenda kwa Mungu, Mungu nateseka, Mungu napata shida, Mungu nateseka, huyu mwanamume ni mkorofi, huyu mwanamke sijui koje, bosi wangu kazini kukoje. Analalamika, alafu akimaliza sema katika jina la Yesu Kristo, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Anadhani amesali, kumbe pale amepeleka taarifa ya matatizo. Sasa badala ya kulalamika hivyo, hebu anza kumwomba Mungu, Mungu naomba unipe furaha, kwa sababu amesema furahi. Alafu amesema kwamba kila jaribu la mlango wa kutokea. Mungu naomba unionyeshe mlango wa kutokea. Amesema kwamba kila jaribu ni saizi yako. Unaambia Mungu naomba unipe nguvu ya kulibeba. Na kumbuka, jaribu linakuwa ngumu zaidi au linakaa muda mrefu pale tunaposhindwa kwenda nalo kwa kadiri ya neno la Mungu. Pale tunaposhindwa kwenda nalo kwa kadiri ya neno la Mungu, jaribu litakaa. Ni wake jaribu linakuwa namna hiyo. Utakapoweza kufaulu kwenye jaribu, ndipo jaribu litakapoondoka. Ukishindwa kufaulu utarudia. Ni sawa sawa na darasa la saba. Umemaliza darasa la saba utakwenda sekondari. Utakapofaulu mtihani wa darasa la saba ndipo utakapoenda form 1. Ukishindwa kufaulu utarudia. Ukitaka kwenda high school lazima umalize fanye mtihani wa form 4. Ukishindwa utaresit, na utaendelea kuresit, utaresit. Kuna watu wengine wanaresit mara tatu nne, lakini nimekutana na watu wako darasa la sita wanafanya mtihani darasa la saba anaenda form 1. Nimekutana na watoto wa darasa la tano anafanya mtihani darasa la saba anafaulu anaenda form 1. Kwa hiyo kinachoamua kwenye ule kufaulu kwake, kinachoamua kuingia form 1 nini? Sio miaka 7 aliyosoma tu, bali kinachoamua ni kufaulu kwake mtihani wa mwisho. Na jaribu hivyo hivyo, kinachoamua jaribu kuisha ni nini? Ni kufaulu kwako kwenye ile jaribu. Na ili ufaulu jaribu, inabidi ufanye mambo matatu. Kwanza, ufurahi. Hiyo lazima, kwa sababu neno la Mungu linatuambia tufurahi tunapojaribiwa. Jambo la pili, unatakiwa uombe nguvu, kwa maana Mungu anatuambia kwamba kila jaribu linalotupata ni saizi yetu, na kama hauna uwezo basi muombe Mungu nguvu, uwe na nguvu. Jambo la tatu, omba mlango wa kutokea, kwa maana Mungu anasema kila jaribu lina mlango wa kutokea. Sasa hauwezi kukemea jaribu, hauwezi kulikataa, na hauwezi kufanya haya mambo matatu kama haujawaza ahadi ya Mungu juu yake. Yaani haya mambo matatu, kufurahi, kupata nguvu na mlango wa kutokea, utaupata pale tu utakapoweza kubadilika unavyowaza, ukiwaza chanya.
Napata kigugumizi kidogo kuhusu hapa kwenye neno la kufurahi katika jaribu. Naanza kufikiria kwa mfano ikatokea ajali ya gari au vinginevyo ilivyotokea ajali ya moto ya ile familia ndugu zetu wale, umebaki sasa we peke yako, wote wameteketea, wamekwenda.
Ndio.
Sijui hapa yaani sijui unaposema kufurahi unamaanisha nini?
Ya, kuna amani ambayo ulimwengu hauwezi kutupatia, kuna furaha ambayo ulimwengu hauwezi kutupatia. Na unaposhindwa unakumbuka Mungu amesema si kwa nguvu zetu wala uweza wetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Tunarudi kwenda kwenye kuomba, unarudi kwa Yesu. Yesu ameweka condition au ameweka hali fulani za wakati wa majaribu, mambo mbalimbali unaweza kupata wakati wa majaribu. Amesema, hajasema nitakuondolea jaribu, amesema nitakupa ushindi kwenye jaribu. Hajasema kemea jaribu au lia kwenye jaribu, amesema furahi kwenye jaribu. Hivyo ndio vitu ambavyo ameahidi. Amesema atakuonyesha mlango wa kutoka kwenye jaribu. Kwa hiyo cha kwanza unarudi kwake, unasali, na kitu anachokiomba ndio hiki: furaha, nguvu, mlango wa kutoka. Ndio vitu ambavyo ameviahidi. Na kwa mfano, labda tusome mistari kadhaa. Warumi sura ya 8 mstari wa 17 anasema, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Kwa hiyo kuteswa kwa Mkristo ni jambo la kawaida. Tunateswa pamoja na nani? Na Kristo. Yaani hilo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ukiona usianze kusema Mungu kwa nini nateseka. Hiyo ni part and parcel ya maisha ya Mkristo. Hiyo ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Kwa hiyo ukisema kwa nini nateseka, uko nje. Kwa hiyo ukishajua unateswa pamoja naye, unajua kuna ahadi ya kufanya nini? Ya kutukuzwa. Kwa hiyo na ukijua kwamba Mungu pia anasema kwamba kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa hiyo utajua ni kwa kitambo kidogo. Kwa hiyo kama hili jaribu ni la kitambo kidogo, unarudi kwa Mungu. Yesu, unateswa pamoja na mimi, hebu nipe ile neema. Mungu alimwambia Paulo, neema yangu yatosha. Naomba ile neema niweze kupita kwenye hili, naomba ile neema. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye magumu namna gani, kwa maombi, kwa neema utavuka. Lakini ukilia na kulalamika, utabaki hapo hapo. Ukinung'unika, Mungu anasema ukinung'unika anakubagua, anakutenga. Wana wa Israeli walipokuwa wakivuka jangwani walihitaji maji. Ni kweli walihitaji maji kwa sababu joto ni kubwa, nyuzi sentigredi 45 mpaka wakati mwingine 70, kubwa, kuna inanyonya, inakausha maji maji mwilini. Walihitaji maji, lakini badala ya kuomba maji walianza kunung'unika, na matokeo yake wakapata adhabu. Na vivyo hivyo hata sisi tunaweza tukawa tunapita kwenye majaribu, tunahitaji kitu fulani, lakini hatutakiwi kunung'unika, hatutakiwi kulalamika. Unaposema kwa nini, ni kama vile Mungu amekosea sana, hakustahili kukupa wewe, anatakiwa ampe mtu mwingine. Kwa hiyo hapana, tunatakiwa tuombe neema tuweze kupata mambo matatu: kufurahi, nguvu na kuona mlango wa kutokea. Kwa hiyo mistari hii kwa mfano nilisoma na mingine mingi inaonyesha umuhimu wa kuwaza na kusema chanya, hata kama unapita kwenye majaribu ya namna gani. Hakuna mbingu bila Kalvari, ni msemo unaosema hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Kwa hiyo ona Pasaka yako, ona Kalvari yako, ona mbingu yako unapokuwa Kalvari au unapokuwa Ijumaa Kuu. Na nataka nirudie, si ujifanye tatizo halipo, bali kabili tatizo lako. Jua lipo, jua ndivyo ilivyo, lakini kuna tumaini. Watu wengine ukawia kwenye majaribu kwa muda mrefu kutokana na kukosa maarifa ya kupita katika majaribu haya. Vikwazo vikubwa ni kutokufurahia, kutokuwaza chanya na kutokunena chanya. Hayo ndio makwazo makubwa, na matokeo yake watu wameishia kusema huu ni msalaba wangu. Ndugu msikilizaji, waga mimi napenda kupinga sana pale mtu anapokimbilia tatizo lake na kusema huu ni msalaba wangu. Kwa maana hebu jiulize, ni msalaba upi? Pale Kalvari palikuwa pana misalaba mitatu. Unaposema ni msalaba wako, ni msalaba upi? Wa katikati au ile ya pembeni? Sasa bora ikawa pembeni wa yule mwizi ambaye aliwahi akasema Bwana usinisahau. Kwa hiyo kabla hujasasa kusema huu ni msalaba wangu, ndiyo tuna misalaba yetu, kila mtu abebe msalaba wake, lakini lazima uwe na uhakika. Je, ni msalaba wako kutoka kwa Mungu? Watu wengine wanasema ni msalaba wangu kutokana na uvivu wa maombi, Watu wengine wanasema ni msalaba wangu kutokana na mateso, au watu wengine wanasema ni msalaba wangu huku ndani ya mioyo yao wanalalamika na kunung'unika. Kwa hiyo kabla hujasema ni msalaba wangu, hakikisha umeomba, umepata neema, na kama ni msalaba wako, Mungu atakupa amani ya kuvuka, atakupa furaha ya kuvuka kwenye msalaba. Bwana wetu Yesu Kristo amechukua masikitiko yetu, unyonge wetu, mawazo yote maovu na mabaya, na hata magonjwa yetu. Tunapaswa kuishi kwa amani, maana alipigwa ili sisi tuwe na amani. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, na lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Na ndio maana akasema, mtwikeni fadhaa zenu. Tutembee na Yesu kwenye kipindi chote tunachopita, bila manunguniko, bila malalamiko, mara zote yuko, na tunatakiwa tuamini kwamba yupo, na tunatakiwa tuseme yupo na anatusaidia. Ndugu msikilizaji, neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo nawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, ya kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anajua mawazo anayokuwazia. Hiyo ni Yeremia 29:11. Mungu anajua mawazo anayotuwazia, ni mawazo ya amani na tumaini, mawazo mazuri ya kutujali siku zetu za mwisho, yaani maisha yetu ya baadaye. Si kwamba tukishakufa tu, hata tukiwa hapa duniani anataka tufurahi, kwa maana anatuwazia. Unapokuwa katika magumu, angalia na muombe Mungu uweze kujua anawaza nini juu ya hayo magumu, na uweze kuwaza kama anavyowaza. Na kwa neno hilo la Mungu utaona ni vizuri ukaanza kujiwazia mema na ukaacha kuwaza kujiwazia mabaya, kwa kuwa Mungu anatuwazia mazuri. Hivyo tunatakiwa kujiwazia mazuri na mazuri, na tuunganishe mawazo yetu na mawazo yake. Kwenye tafsiri nyingine anasema ya Kiswahili cha kisasa anasema, maana mimi Mwenyezi Mungu najua niliyowapangia, nimewapangieni mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Mungu ametupangia mema, ametupangia baraka. Vipindi vijavyo tutaanza kuangalia kwa kina namna gani tuwaze mazuri, namna gani tuwaze jinsi ya kuwaza. Lakini leo nataka nikutie motisha. Leo nataka tuendelee tuangalie jinsi ambavyo Mungu anavyotuwazia, niweze kukutia motisha wa kuwaza chanya. Kumbuka, sizungumzii kuwaza chanya ile ya kikawaida tu. Nataka nikwambie kuendana na neno la Mungu. Ukae kadri ya neno la Mungu. Kuna mtu mmoja aliniuliza, anasema kuna kanisa fulani huwa wanaambiwa wawaze chanya au wajitamkie chanya, kwa namna gani wajitamkie chanya na kujifanya halipo tatizo. Na mimi sikwambii kwa namna hiyo. Tatizo litakuwepo, tatizo lipo, ila likabili tatizo. Kuna tofauti ya kuwaza kwamba unajifanya kwamba tatizo halipo, kama vile umejichoma sindano ya ganzi. Hapana, tatizo litakuwepo, hali ilipo. Utakuwa na mtu wa karibu ni mlevi, analewa, kubali ni mlevi, ana vurugu, kubali hilo tatizo, likabili hilo tatizo, anza kuomba Mungu na anza kuamini huyu mtu anabadilika, kuliko kusema mpaka kesho hatabadilika. Anza kuona Mungu anambadilisha na Mungu atambadilisha. Kama nilivyoshuhudia kwenye vidonda vya tumbo vilikuwa vinanisumbua, baada ya kuambiwa nimepona, tumbo liliendelea kuuma. Nilijua tumbo linauma, niliona linauma, lakini nilikuwa naamini Mungu ananiponya, Mungu ameniponya, na ule uponyaji ukakamilika. Ndugu msikilizaji, hata utakapokuwa unapita kwenye maisha magumu kiasi gani, moyoni mwako amini, najua yupo Mungu anayekupangia mema, aliyekuwazia mema, na hauna haja ya kuogopa, hauna haja ya kusikitika. Ndiyo, masikitiko yatapita, lakini usisahau kurudi kwa Mungu kila wakati. Rudi kwa Mungu ukiomba lile taraja, ukiamini kuhusu kile unachokitarajia, ukitamka juu ya kile unachokitarajia. Si una kingine cha una swali mama, au una kitu unataka kusema?
Nilikuwa nawaza kwamba kuna wakati mwingine kitu kinatokea cha ghafla. Kwa mfano labda mtu ameteleza, labda akaanguka, yaani kuna kitu cha kumshtua lakini cha hatari. Mara nyingi tunasema mama nakufa.
Mama yangu, ndio.
Nilikuwa nataka kuulizia jambo kama hilo.
Yeah.
Mungu wangu nakufa, mama yangu nakufa.
Hiyo ni mbaya sana, ni si nzuri kabisa, na hili ni moja ya maneno ambayo sio mazuri. Kwa mfano, tumepewa mamlaka ya kuponya, si ndio? Utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapona, lakini unakuta mtu anajikwaa. Alafu hii nilifanyia zoezi mimi baada ya kuamua kutokusema mama yangu Mungu wangu. Sasa unajikwaa badala ya kusema mama yangu, wewe unashika mguu wako kidole gumba, una nimeumia, nimeumia, nakufa nakufa, au sijui nini, unajikwaa unasema katika jina la Yesu Kristo pona. Badala ya kutumia maneno mabaya ya udhaifu, tumia maneno mazuri. Umeteleza, badala ya mama ita katika jina la Yesu. Sijui kitu gani kimetokea, badala ya kuita mama ambaye hawezi kukuokoa, labda yuko mbali, hawezi kusaidia chochote, badilika. Kipindi unaita mama ni kipindi ambacho ulikuwa mkononi kwa mama, lakini sasa hivi badilika. Hebu muite Yesu ambaye uko naye karibu. Ita damu ya Yesu ambayo iko karibu na wewe. Muite Roho Mtakatifu. Badala ya kusema kuishia kusema Mungu wangu, hebu endelea kidogo. Mungu wangu niokoe, Mungu wangu niponye, Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe. Tuna jina la Yesu, tuna damu ya Yesu, tuna Roho Mtakatifu. Hebu tumia hivyo. Hii ni kitu kizuri kitakachokusaidia sana. Umetokea kitu chochote, jambo la kwanza ni jina la Yesu au damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu, inatupa ushindi mkubwa. Na hii utaweza kama utaanza kuamua pia kubadilika kuanzia sasa. Kitu kitu cha kunishtua nitaita damu ya Yesu. Na mara nyingi kuna ushindi mkubwa sana unapoita hivyo. Ya, si kama una kingine labda tuendelee kwenye faida za kuwaza chanya.
Tuendelee.
Kuna faida kadhaa za kuwaza chanya, na ni labda ziko kama faida 5 za kuwaza chanya. Na ya kwanza, faida ya kwanza ya kuwaza chanya, kumbuka napozungumzia chanya ni kuwaza kadiri ya neno la Mungu, sio chanya ile ya kidunia au chanya ile ambayo watu wa New Age wanafundisha. Hapana, ni chanya ya neno la Mungu nayozungumzia, ni kuwaza kadri ya neno la Mungu. Faida ya kwanza ni kukua kiimani. Tunasoma kuwa imani ni kuwa na hakika mambo tarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unapowaza hayo, unapowaza chanya, maanake unawaza mambo mazuri ambayo Mungu amekupangia juu yako. Kwa hivyo basi, kwa kuwaza hivyo, kwa kuwaza hayo, nafasi iliyofichika inayohifadhi sehemu ya ufahamu wako inayahifadhi na kuyafanyia kazi, na yanapotokea imani yako inazidi kuongezeka, kwa kuwa unapopata majibu ya maombi yako unakuwa hatua nyingine. Amin, amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, yaani wala asiwaze kinyume na yale aliyoomba, asikate tamaa wala asinung'unike, ila aamini, ila awe na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ila awe na uhakika kwamba hayo yasemayo yametukia, yaani kwamba hayo aliyosema yamefanyika tayari, japokuwa hajayaona kwa macho ya kawaida, yatakuwa yake. Naomba turudie hili neno, ni Mathayo 11:23. Amin, amin nawaambia, atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya yasemayo yametukia, yatakuwa yake.
Maana yake ni kwamba usipale anaposema usione shaka moyoni mwake, ni kwamba usiwaze hasi kinyume na yale uliomba, usikate tamaa wala usinung'unike. Na anaposema ila aamini kwamba ayasemayo yametukia, ili ni kwamba uone yale uliyoyasema yametukia katika mawazo yako, ndipo hayo mambo yatakuwa ya kwako. Kwa hiyo yale mambo unayoyaomba yakatokea, utamwamini Mungu zaidi. Unamwomba Mungu akuponye na ukaamini, umesali huu Bwana Mungu, huu mwili wangu unaumwa, ni mlima kwangu, naomba uniponye. Umesali mbele ya Ekaristi, umepokea Ekaristi, umemwomba Yesu akuponye, na ukaanza kuamini, ukaanza kuamini. Kumbuka imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwayo. Ukaanza kuwaza kwamba umepona na Yesu amekuponya, alafu ukapona. Tayari hapo kiwango cha imani yako kimekuwa hatua nyingine. Siku nyingine ukiwa ni mgonjwa utakuwa na uhakika zaidi kwamba Mungu aliniponya kipindi kile, nitapona. Siku nyingine ukiwa na hitaji fulani utakuwa na uhakika. Kwa hiyo unapowaza chanya unakuwa kiimani. Biblia inatuambia tunakuwa hatua kwa hatua. Kiwango cha imani yetu inaongezeka kuanzia kama punje ya haradali inaongezeka, inakuwa kubwa, inakuwa kubwa. Kwa hiyo moja ya faida kubwa kabisa mawazo chanya ni kukua kiimani. Faida ya pili ni kutokuhukumiwa. Mtu anayewaza hasi aghalabu huwa ni mtu wa kulalamika na kunung'unika. Huangalia makosa yake na makosa ya wengine tu, na haoni kuwa, yani ni mtu wa kulaumu na yani haoni, ni mara chache kuona jambo zuri limetokea, na mara nyingine huwa ni mtu wa kuwahukumu wengine. Na Biblia inatuambia hatutakiwi kuhukumu. Biblia inatuambia tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Pia Mungu anatuonya sana kuhusu kulalamika na kunung'unika, tusije tukabaguliwa, kwa maana ukinung'unika na kulalamika utabaguliwa. Na tunapokuwa ni watu wa mawazo chanya, hatutahukumiwa wala kutengwa, kwa maana mara nyingi mtu wa mawazo chanya huwa hanung'uniki wala halalamiki, bali anaomba kadiri ya tumaini liko. Mtu anayenung'unika huwa anajichukia hata yeye mwenyewe, kwa hiyo anajiwazia mabaya hata yeye mwenyewe. Lakini mtu anayewaza kadiri ya neno la Mungu anawaza mambo yaliyo mazuri. Hata adui akitokea, hatamwazia adui yake mambo mabaya, bali atamwazia mazuri. Na kama sio mtu wa kunung'unika, maanake hautahukumiwa, hautabaguliwa. Mungu anatuonya. Ndio maanake ukibaguliwa na Mungu hutapokea yale ambayo Mungu anataka kukupa, au akikupa yatakuwa maji machungu kama ya Meriba. Faida ya tatu, utakuwa mzima na afya. Mara nyingi mtu anapowaza hasi huugua magonjwa mengi kwa sababu hajaumbwa ili kuwaza hasi. Hatujaumbwa ili kuwaza hasi. Kwa hiyo sasa unapokuwa mtu wa kuwaza chanya, unakuwa unajipa utulivu katika akili yako na unakuwa na katika hali ya amani. Ni sawa sawa na kuyaelekeza maji kwenye mteremko, yanateremka kwa kasi bila kikwazo, bila shida yoyote. Akili iliyotulia ndiyo inayoendesha mwili kwa utaratibu unaofaa. Jaribu kujichunguza. Wakati unapokuwa unawaza mazuri, umetulia, wakati mwingine unacheka, unapokuwa umejaa furaha na amani ndani ya moyo wako unakuwaje? Huwa wanasema ukiwa ni mtu wa kucheka unaongeza maisha, ukiwa ni mtu wa kukasirika unapunguza maisha yako. Kwa hiyo utakuwa na uzima mwingi, na vile vile unapata uzima wa kiroho kwa sababu utulivu wako, neno la Mungu linapokuwa limejaa ndani yako, unapokuwa ukilitafakari neno la Mungu kwa muda mrefu, unakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda kwa wakati wake. Watu wote, kwa mfano, kwenye vipindi vilivyopita vya uponyaji wa tabia tukazungumza kuhusu sanguini. Ni mtu ambaye anafurahia sasa, huwezi kukuta ana pressure. Ni wasangwini wachache mno utakuta wana shinikizo la damu. Lakini tukaja kwa koleriki, wengi wana maumivu ya mgongo, kichwa na pressure. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati Anawaza kazi yake. Kuja kwa melankoli, ana mashida ya moyo kwa sababu kila wakati anawaza mateso anayoteseka. Lakini ndugu msikilizaji, moja ya faida kuwaza chanya ni kuwa na afya isiyokuwa na mgogoro. Unapokuwa mtu wa kuwaza chanya, hata akili yako utulie katika chanya, haupati magonjwa kama nilivyosema. Kwa maana Biblia inasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, na uzima wa moyo ni kutokuwaza mawazo hasi. Kumbuka moyo sehemu nyingine kwenye Biblia, ufahamu sehemu nyingine kwenye Biblia inaita moyo, inaita nia, inaita nafsi. Kwa hiyo unapoona moyo ujue ni sehemu ya ufahamu. Na kwa hiyo unapowaza mawazo chanya unaupa moyo wako au unaupa ufahamu wako uzima, na moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Faida ya nne ni unapata vitu vizuri kwa wakati wake. Labda hii faida ya nne tutaiongelea zaidi, tutaendelea nayo kwenye kipindi kijacho, kwa sababu ninaona kama sijui unasemaje mama.
Muda wetu naona unatutupa mkono, lakini nilitaka kusema hivi. Umesemea kwa habari ya magonjwa na nini kwamba ndio kukosa amani na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunavyoona, yani watu wengi hapa Tanzania, si watoto, si watu wazima, sio wazee, presha kisukari, presha kisukari. Ina maana kwamba watu tumegandamizwa sana, tunawaza sana hasi, au imekuwaje?
Pamoja na hasi na aina ya vyakula tunavyokula sasa hivi Tanzania tumeanza kula sana ma junk food, machakula ambayo ni kemikali. Tumeondokana na taratibu za kula vyakula vyetu vya asili, lakini na hofu ya maisha, kuna vitu vingi vinachangia magonjwa, na moja ya sehemu ni mawazo, lakini pia kuna vingi, lakini kingine chakula, kutokufanya mazoezi. Mtu anadhani kwamba nikifanya kazi ndio nimefanya mazoezi. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Zamani kulikuwa watu walikuwa wanatembea umbali mrefu, sasa hivi kila mahali kuna daladala, kutoka hapa na hapa pana bodaboda. Kwa hiyo hapa umepanda bodaboda, hapa daladala, lazima mwili unapata shida. Vitu vingi vinachangia.
Basi tunaona muda wetu hauturuhusu sana, naona kwa siku ya leo tuishie hapo. Mpendwa msikilizaji, natumaini mmemsikiliza vizuri mwalimu. Pengine kuna wengine labda hawajasikia simu yako tena.
Asante. Namba yangu ndio ile ile 0767 8 0767 220 114, 0767 220 114, na Airtel 0784 51 51 20, 0784 51 51 20.
Asante. Basi mpenzi msikilizaji, kipindi chetu leo kilikuwa kinahusu mawazo chanya. Ndio leo tulikuwa tunaweka msingi na bila shaka tutaendelea nayo, na kama ulivyosikia mwalimu amesema mfumo wa asili wa ufahamu jinsi ulivyoumbwa umeumbwa kuwa chanya. Kwa hiyo tunapopeleka vitu hasi ni kama tunaparaganyisha ule mfumo wa asili. Kwa hiyo tunaleta usumbufu na ndio maana mambo mengine yanatokea. Lakini pia kitu kikubwa ambacho ameongea mwalimu, amesema katika majaribu ya aina yoyote ile tunatakiwa tufurahi hata kama jaribu likoje. Tuombe nguvu na tuombe mlango wa kutokea katika hilo jaribu kuliko kukaa na kulalamika na kulalamika na kulalamika, haitusaidii kitu. Natumaini somo lilikuwa wazi, umelisikia vyema na utalifanyia kazi. Mimi naitwa Veneranda Magere, mwalimu, asante sana.
Asante sana.